Mkono. Labda ningekuuliza wangapi una chawa, usinyoshe mkono. Au walio na kunguni nyumbani kwao. Kunguni wana tabia zao. Bwana Yesu asifiwe. Sisi chawa walishapungua, ila miaka ya zamani, yaani unakuta kichwa kama cha kwangu hivi ni cheupe, mko za hapa tu. Mambo yanaenda yanabadilika sasa hivi. Yaani unakuta mtu hapa tu anavuta mdogo mdogo, analiwa. Sasa ndivyo nataka uimagine, uvute hiyo picha, ndivyo mtu anavyokuwa na mapepo ndani yake, ndivyo mtu anavyokuwa amewekewa uchawi kwenye mwili wake. Kwa hiyo anaendelea kufinywa, yuko kimya kimya tu kama ameingiliwa na siafu, ila anajua kabisa hapa kuna chawa, anafanyaje? Anajilamba. Hakuna asiyeujua mwili wake. Kama kuna tatizo kwenye kidole unajua. Kama kuna tatizo hata kwenye kalio unaelewa kabisa kwamba lakini kalio langu ili haliko vizuri. Sasa tumekuwa tunasikia tuliokulia kule usipona sikia ni sakala sakala. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna asiyeujua mwili. Ukipata danger unaelewa tu kwamba lakini hapa sipo sawa. Sasa kuna watu kazi yao ni kula watu, ni kukushambulia, ni kufyonza, ni kukuwekea vitu ambavyo vitaendelea kukutafuna, na unaweza ukawekewa vitu ambavyo vitatafuna pesa yako kupitia tatizo, kwa sababu ukiwa na tatizo huwezi kukaa na hela, utapambana uondoe tatizo kutumia hela yako. Mstari wa 16 unasemaje? Basi watu wakulao wataliwa. Haujaishia hapo tu, na adui zako watafanyaje? Wote watakwenda kufungwa. Adui zako sasa ndio wanaofanya kazi ya kukufunga. Ndipo tunaona kinatamkwa kitu kikubwa, maana nitawarudishia nini? Afya. Kuna watu hawana afya zao. Wengine walipokuwa watoto walikuwa kweli ni toto, kweli toto, ila sasa hivi ilishakuwa ovyo. Magonjwa yanapishana hivi, yaani wewe kukaa wiki moja huko vizuri, yaani unashukuru Mungu mpaka unalia. Kuna watu mpaka walishazoea kuwa tu na matatizo wanatembea nayo, yaani mwili hakuna sehemu huko salama. Afya. Soma tena, takurudishia nini? Afya. Sasa kama kuna kurudishiwa, ina maana kuna kuibiwa. Kwa ilishachukuliwa, ulikuwa nayo ikachukuliwa, unabakiziwa sasa mwili wenye matatizo, unabakiziwa mwili wenye magonjwa, unabakiziwa mwili wenye shida, ila afya yako kuna mtu ameishikilia sehemu. Afya yako kuna sehemu imefungiwa, afya yako kuna mahali mtu ameikandamiza. Lakini Bwana anasema, na hii ndiyo ahadi yake, kwamba watu kama hao lazima watarudishiwa afya. Afya sio mwili mkubwa. Kuwa na mwili mkubwa sio afya, ni mfupa wa kwako wa namna hiyo. Kuwa mnene sio ndo kuwa mtu kwamba ndo nina afya. Hamna. Afya ni kitu kingine na mwili mkubwa unene, hiyo ni kitu kingine. Tunapozungumza afya ni kuwa na mwili usiokuwa na matatizo. Hata ukijigeuza hivi husikii shida popote. Yaani hata ukijikagua husikii shida kama mimi hapa. Yaani husikii shida yoyote, lakini kuna watu ni matatizo.
Chacha tu yanauma, unaenda sasa kama kuchi. Nilisikia mzee anasema ya hapa na huku huku anavuta motorbike. Sasa hiyo ndo tunataka sasa, hapo kwenye tatizo hapo, afya irudi kama spare. Yesu arudishie sasa hapo ka spare hapo kwenye tatizo. Ina maana kuna kitu kimeharibika, kuna kitu kimechukuliwa, kwa sababu adui anaweza kaiba hata mkono. Kuna siku moja walitaka kuchukua mkono wa mwenyekiti wa kina mama na walivizia, si walikuwa wanapanda maua hapo, si unajua mimi ni mkorofi, nikaona wanapanda ovyo ovyo, na mimi niko pale, nikasema nikawavuruka hivi kama mzazi. We kama una watoto wako wanafanya vibaya, unacheka, unaandaa matatizo. Sasa wakanuna, si ni mtu mzima hatishiwi nyau. Kumbe ukija hapa we ni mtoto, hata kama una mvi, hata kama una meno 32 au yameshapungua. Bwana Yesu asifiwe. Nikawafokea hapo, wanafanya vibaya, wakanuna. Sasa shetani akasema hapa ndo penyewe hapa. Wakakamata mkono, wanataka uchukue. Alikuja hapa analia kama paka. Unajua kuna kujiombea, unakuwa kama umejiongezea moto. Unajaribu kufanya hivi ndio kama umejitonesha, inabidi unyooshe maelezo. Hey, tulipata changamoto hapa ya mkono, nataka uchukuliwe. Sema kwa jina la Yesu, kokote iliko afya yangu irudishwe, kwa maana imeandikwa, nitarudishiwa afya. Afya yako iko wapi? Sikia mtoto huyu mzee anasema alikuwa ana improve, kunakuwa na improvement. Adui anaweza akafungia afya yako kwenye kikombe, anaweza akafungia afya yako. Ndio maana Bwana amesema kurudisha nini? Kwa sababu kama kuna kurudishiwa afya, ina maana kuna vile kuna aliyechukua. Kuna watu ambao tuliwazika, lakini sio wao. Wao wako hata Mtundwe wanalima. Lakini kuna watu wanaochukuliwa, lakini wanaachwa wanaonekana. Hii ndio tunaiona. Anasema nami nitawarudisha wafungwa. Mfungwa hawezi kuwa na afya nzuri, lazima iwe shida. Kwanza kula shida, kulala shida, kuvaa shida. Lazima uwe ni mtu wa matatizo. Mtu mwenye ukiwa mfungwa lazima uwe ni mtu ambaye ni wa shida shida. Sasa Bwana amesema hivi, haleluya. Kwanza kwa wasio na afya, mstari wa 17 ameahidi, maana nitawarudishia afya nami nitawaponya jeraha zako. Sasa swala la jeraha nalo ni lingine. Niliwaambia mfano, pepo wakati mwingine zinapotoka, kabla hazijatoka zinakuchonga kula chonga kula kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa yale majeraha unakuta mtu alikuwa analimisha.